Changamoto ya saratani ni changamoto kubwa katika nchi yetu. Takwimu ambazo tunazikusanya Wizara ya Afya zinaonyesha kila mwaka Tanzania tuna wagonjwa wapya wa saratani takribani 40,000, na hao ni wagonjwa wapya kila mwaka, na vifo vinavyotokana na saratani ni kama vifo 27,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa tatizo la saratani, wagonjwa 40,000 kila mwaka wanagunduliwa, lakini vifo ni kama 27,000 na 27,000. Saratani inayoongoza ni saratani ya mlango wa kizazi, takriban asilimia 23.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu tuna mwaka jana Septemba tulizindua a Lancet Oncology Commission report which was published in May 2022. Tulipata heshima kama Tanzania kuizindua hapa, ambayo taarifa ile inaonyesha hali ya ugonjwa wa saratani katika nchi za ukanda wa Sub-Saharan Africa. Taarifa ile inaonyesha kwamba vifo vitokanavyo na saratani vitaongezeka mara mbili ifikapo mwaka 2030 kama hatutachukua hatua za kushughulikia ukubwa wa tatizo la saratani. Lancet Oncology Report for Sub-Saharan Africa inaonyesha tuna vifo vya saratani kama 520,000 na kwamba kama hatutachukua hatua vitaongezeka mpaka kufikia vifo milioni 1 kwa mwaka 2030. Kwa hiyo sisi kama serikali, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru wewe, lakini kipekee Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mmetuwezesha kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya mapambano dhidi ya saratani. Kubwa, tumepata hela kwenye miundombinu, tumepata hela kwenye vifaa tiba vya kisasa, lakini pia tumepata hela kwa ajili ya kusomesha wataalam katika matibabu ya saratani. Tunamshukuru kupitia kwako Rais Samia ametupatia mwaka huu bilioni 10. Tunasomesha madaktari bingwa na madaktari wabobezi kwenye masuala ya saratani. Kwa mfano, kwenye masuala ya clinical oncologist tunasomesha madaktari bingwa wa saratani kama kumi na jumla 32, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ambao tumewapeleka nje ya nchi, lakini pia tuna 22, samahani, hao tunaita MMed clinical oncologist, lakini pia tunasomesha wauguzi wa masuala ya saratani, Master of Science in Clinical Oncology Nursing 10. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kutuwezesha kusomesha madaktari hawa. Lakini tuna changamoto ya watu wanaitwa clinical physicist. Nimemwona mmoja Ocean Road, you have only one and then he's from Bangladesh. It is not actual, we don't have hawa watu wanaitwa physicist. Hata Ocean Road hatuna, ndio tunaendelea kusomesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwamba sisi kama wizara tunamshukuru Rais Samia kwa kutuwezesha kusomesha hawa madaktari bingwa wa saratani, kwa sababu tunao 35 tu kati ya 100 na kama 60 na kitu wanaotakiwa, tunao kama asilimia 22. Lakini kubwa nimesimama hapa kupitia kwako tuwathibitishie Ocean Road Cancer Center kwamba tutashirikiana nao kucomplement utoaji wa huduma za saratani, na hususani mmetuwezesha tumefunga PET scan machine ambayo hapa hakuna. Kwa hiyo we look forward to collaborate na Cancer Care Center kwa ajili ya huduma hizo za PET scan, lakini pia tunaamini tutashirikiana pia katika masuala mengine ya tiba miozi ya ndani, kwa sababu Ocean Road hawawezi. Basically, we are looking at complementing each other in order to provide better oncology care services to Tanzanians, but also people from outside Tanzania, because we have been collaborating with Aga Khan Hospital also to implement the vision of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan to make Tanzania as a tourist destination for super specialized healthcare services.